Afrika Kusini na kufuzu katika awamu ile ya michuano ya raga ya hadhi duniani. Na kwingine kuna kwamba ligi kuu ya voliboli kwa wanaume iliendelea huku wanabenki Equity wakiwanyuka Kenya Prisons seti 3-0 katika mechi iliyoandaliwa katika ukumbi wa Kasarani. Katika matokeo mengine, Nairobi Prisons walitoa ushindi wa seti 3-1 dhidi ya Rift Valley Prisons, huku Trailblazers nao wakiwapokeza kichapo cha seti 3-0.
Equity wamecheza vizuri. Ukiangalia side yao everywhere ilikuwa ina work because ukiangalia scores imekuwa tight. Wewe sema ile yenye ni kama mtu umepigwa tuseme 15 25, no, scores imekuwa tight by which wamecheza vizuri more than us. So si tutajaribu kurekebisha hiyo makosa kidogo kidogo tuko naye, maybe next time tutakuwa na luck mzuri. Pressure iko juu kidogo, lakini baada ya wale wachezaji wengine wawili kutoka kwa team, so we have a new players, wachezaji wapya kwa team, so tunajaribu kubond nao kutengeneza team because wawezi kuja tu at once and then team iamke the same time. Hiyo huwa ina cost team kiasi.
Well, I'm very excited because my players did their best. It was a tough match, but they came through. We were well prepared, though this is a game of volleyball. Everybody is equal to the task. So we came when we were prepared for a tough duel.
Na timu ya handiboli ya shule ya